Ni nini unaonyesha? Kanisani una keep time. Je, kwako nyumbani unasoma neno na umegharamika kwa zile resources unapata? Yale mapato yako unayopata, ni kitu gani unafanya unayetumia inayokusaidia kuwa na kujiconnect na Mungu kila wakati? Kama unachukua pesa yako kwa mfuko, unapatanga hata kama unapatanga 2,000, unachukua kwa 500, uende utafute Bible ya 500 ama ngiri, unaenda kutafuta Bible ya ngiri. Kwa pesa yako umejinyima kukula buga, umejinyima kuvaa ile nguo yenye unasikia ni ya kisasa, lakini unaenda kuchukua Bible. Mungu akiona kitu kama anaona, this sister or this man is serious. Kile nimembariki nacho ametumia kupata Bible. Na hiyo Bible tena kwa wakati wake huko kwa nyumba utanyinyima kuona zile filamu zile wanasema mzuri. Badala ya kuona hizo kuwatch kwa simu throughout the day or the night, wewe unachukua muda wako unasoma Biblia. Unasoma chapter 2, 3, 4 siku mzima. Kwa siku angalau unasoma chapter 1. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kuonyesha Mungu kwamba uko serious naye. Kila wakati unajitenga. Sema, imefika saa 6 na hii saa 6 kwa kazi hapa wanatupatianga nafasi. Wacha nichukue dakika 5 nijifiche mahali. Na uzuri siku hizi Mungu ametupatia masimu. Unajifanya unaongea na mtu kwa simu na huko tu, oh God, you are mighty. Thank you God, thank you God, thank you Father, thank you mighty King of King of God, thank you Jehovah Jireh. Na umeweka simu wapi? Kio. Yaani kuhepesha watu network wasielewe unaomba. You thank God kwa dakika 5 unasema watu wanasema umeongea naye sana huyo mtu. Hey, huyo alikuwa my cousin. Ama alikuwa my father. Unamwambia alikuwa my father, really was your father. Unajua baba ukiongea naye lazima netu hata pesa sikienda, lakini ni baba unaongea naye hakuna shida. Na kweli alikuwa baba yako na umchukue. Thank God. Hata kama una kitu ya kuomba, kuambia Mungu akupe, just say thank you God. Thank you God. Shukuru Baba na kushukuru kwa ajili ya familia yangu. Asante, asante kwa uponyaji huo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuanza kujifunza polepole how you can ask something through thanking God. You can command sickness to go through thanking God. Maombi ya kushukuru ni ya muhimu sana kuliko maombi mengine hii yote. So kwa maisha yako, shukuru Mungu kila wakati. Kwa siku jaribu mara 3. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyesha kweli huyu Mungu unamtambua sana. Ukija kanisani, keep time. Jitolee. Turekebishe zote. Kuanzia mimi. Sio mimi nasema ati pia mimi nafanyanga sana vizuri. Nimeanza kurekebisha. Si mchungaji leo nimejaribu kidogo lakini sijafanya sana. Hey, leo nimejaribu. Sasa mama ni ungangana na mimi tujaribu. Na wengine wote tuungane na mimi tujaribu. Tulinde wakati, tuonyeshe Mungu we are serious. Ndio kile chenye tunaomba Mungu atajibu. Mungu ataangalia anasema, really hawa watu wananitaka. Vile wewe unakuwa tu na kujiuliza kwa roho yangu, huyu mtoto anaenda kuambia jirani atanataka pesa na mimi niko hapa. Nani alimpeleka kwa shule? Si ni mimi. Yaani huyo jirani alimpeleka. So hivi ndivyo kwa sisi na Mungu. Tuende kwa tuonyeshe Mungu we are serious. Tuko na yeye na tunategemea yeye. So tuwe na discipline kwa maisha yetu. Kuanzia kwa time. Tuanzie kwa kitu inaitwa time. Time ni kitu ya muhimu. Time inaonyeshanga mtu ako serious. Na nilikuwa nachunguza, angalia tu viongozi wa mataifa ama uongozi wa taifa. Nikisema mataifa ninamaanisha waovu, lakini nikisema taifa ni nchi fulani. Mataifa ni sehemu, yani matendo maovu, matendo ya kitaifa. Wizi, ujambazi, hiyo ni matendo ya kitaifa. Mtu anayefanya hivyo ni mtu wa kitaifa. Na Matendo ya mataifa ni matendo maovu, lakini kuna taifa. So nilikuwa nakwambia kuhusu viongozi wa taifa. Anzia huko nyuma, kuanzia kwa Moi, na usome historia yao kuhusu time. Hawa watu, rais akisema atakuwa hapa saa 3, na kuambia utapata Ruto saa 2:45, ishara za kuonyesha kwa around ziko. Saa 3 kamili yako kwa jukwaa naongea. Sijui kama mnafuatilianga bunge. Inapenda kuwa kwa inaitwanga hiyo redio, inaitwanga aje hii redio yetu ya kitambo hiyo. Hawa watu kwa program zao wakisema kwamba kikao kitaanza saa 4. Hakika ukifungulia redio saa 4 ama saa 3:45 utasikia mwanahabari tayari ameenda huko. Anasema wabunge ndio hao wanaingia, tayari wamekaa, speaker anaingia. Saa 3:55 speaker amesimama anaomba. Unajua speaker ndio huwa anaomba kwa bunge. Nyinyi huwa mfuatilii. Acha niwaambie speaker nao saa 4 kamili wameanza. Wanalinda wakati. Bwana Yesu asifiwe. Time. Mtu mwingine alisema time is money. But I tell you time is wealth. Leave money. Time is wealth. Wealth is more than money. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri ni zaidi ya pesa. Ukisikia mtu ni tajiri, sio watu wanaangalianga pesa. Ukisikia walikuwa na hoji wanasema your network. Wale walifuatilia yale mambo ya mawaziri wakihojiwa kupewa kazi, walikuwa wanasema nini? Your network, si ndio? Network kama network. Network, okay. Sasa hiyo ni mzuri. Unasema vibaya ndio ujue kweli watu walikuwa wanasikiza. So mlikuwa kumbe mnasikiza. Wao kiwango chao cha utajiri walikuwa wanasema, hawakuwa wanasema ati ukisikia wakisema Mudavadi ni 5 billion, my friend, it's not that account ya Mudavadi iko na 5 billion. Walikuwa wanaangalia huyu jamaa ako na shamba. Hata nyinyi tukianza tu kuvalue wewe mama, utajipata huko na 1 million or 2 million. Mimi nilirudi mpaka nikaanza pia kujivalue. Mimi nilijipata niko na around 5 million hivi. Yes. Niko na shamba eka ni karibu eka moja, niko katika town ya Funyula. Plot inauzwa 500,000. Ni 3/4 ya eka. Hiyo ni plot ngapi? 7, si hivyo? Ama 6. Kwa plot moja ikiuzwa 500,000. Plot 6 ni milioni ngapi? Hiyo ni milioni 3. Mahali tunasema kanisa iko huko, tunafaa twende. Ni eka mzima. Eka kwa pesa. Niko na miti. So hizo vitu zote ukiweka pamoja. So nikienda huko kunihoji utasikia niko na 5 million. Nashangaa, huyu mtu anauza juu kwa barabara. So wealth is more than money. Utajiri ni zaidi ya pesa. Ukiconvert vitu zenye uko nazo, halafu kama mtu anaweza value huu Kristo wangu, huu Kristo kivalue, kama unaweza uvalue unajua ni ngapi? Trillions. Because health peke yake tu, health, ule minister of health wa kiroho akupigia budget yenye natumianga upande hiyo, unasema ni ngapi? Siendi hospitali matibabu niko za natibiwa sawa sawa. Sasa ukija katika ulimwengu utapata wale wanaenda hospitali kubwa, Nairobi Hospital, kulazwa huko siku moja unafaa uanze kuandikisha kitu kama 100,000 siku moja. Huko hata wabunge waendingi, unasikia amekufia Aga Khan. Hakuenda Nairobi Hospital kwa nini? Huko kunaendwanga na watu wale wanalipiwa na serikali. Ni ngumu, si michezo. So Ukristo wako mama wenye uko nao, kama mtu anaweza upigia tu hesabu ubadilishe, ni trillions. Ukristo huu ambao tuko nao na tunauchezea, hatulindi wakati. Time is wealth. So wapendwa, tubadilishe maisha yetu na mambo na time. Kando na kanisa, hata kwa kazi tunaenda watu, mchungaji, na kitu nilikuja kuona kwa nini uapua, Tunakuanga serious na time wakati tunaajiriwa. Lakini kazi yangu tu mwenyewe, mtu naenda tu vile nataka. Mchungaji ukiajiri mtu pale, atalinda wakati hata kuliko wewe mwenye umemwajiri. Yaani ako serious, analinda boss anaweza nifuta, anaangalia tu. Lakini wewe mwenyewe ukianza kazi yako, nauza pengine ndugu yangu hiyo, ninaenda nataka kwenda pale saa 4. Sasa ni alafu napata kipato kidogo, nitalaumu nani? Na sija respect time. Customer wa saa 2 hata nipata, customer wa saa 3 hata nipata, wa saa 4. Sasa wale wa saa 4 pengine wa saa 3 pengine alikuwa na 100 na mengoja wa saa 4 wa shilingi 10. Sasa nabaki na 10 peke yake, 100 imenipita. So time ni ya muhimu. Sisi tulinde wakati katika Ukristo huu. Topic yangu, yani hiyo kitu imenigusa mpaka topic sijaiendea, lakini itamaanisha lazima tuseme pengine Mungu anataka tuzungumzie hiyo sana. Tuwe serious na wokovu. Tuangalie time, tuangalie mambo ya kujiasilisha mbele za Mungu. Tunavaa namna gani? Tuvae katika ile njia ambayo muna hulola Yesu na abrati buno kweli mkiri. Judgment haitafanywa tu na Mungu. Hao watu tu wa duniani, sisi wenyewe huwa tunajaji. Hata sisi tunasema ati, oh, Waislamu wanavaanga vizuri. Kumbe tunajua kuvaa vizuri ni namna gani? Oh, hao watu wowote wanavaanga vizuri. Na wewe sasa umeugeuza mpaka wamekuwa wowori badala wa Mungu. Sasa unajua tu vile inastahili kuvaa, lakini wewe huvai hivyo. Ni kwa nini? Sababu umechukulia tu hii kuja hapa ni benefit ya pastor. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tu kuja kanisani ni benefit ya nini? Ya pastor. By the way, mi kama hii kanisa yenye tunaomba hii hapa ikuingi benefit ya pastor. Sababu pastor ukiangalia sometimes ndiye donor wa hapa. Si ati nyinyi mnamsaidia. Hii kanisa ilipingi pastor. Sasa unamsaidianga na nini? Hakuna. Sasa kuja tu mapema ikusaidie wewe mwenyewe. So wapendwa, huduma unaweza fikiri ama unakuja ati ndio Mungu atamuona atanahudumu vizuri. Hata kwa barabara huko watu wanahudumu. Kuja kwa barabara ukae karibu tu na mimi pale. Watu wangapi wataniita pastor? Watu wengi wananiitanga pastor. Ni kwa sababu nashiriki nao neno la Mungu. Usifikiri nyinyi tu peke yenu pastor huyu anaweza hubiria. Hata anahubirianga watu wengi kuliko nyinyi. Uone wiki ishe amekutana na huyu amemhimiza, hata wengine wanamtafuta akasema, mchungaji hapa mahali nafanyaje? Sio hapa. So kuja hapa ni benefit yako, wewe ndio unafaidika. So jitunze vizuri, linda wakati, jipresent mbele ya Mungu vizuri. Vaa vile inavyostahili. Stahili. Sisters, vaa tu nguo ndefu. Kama unavaanga fupi usinichukie ama useme hiyo kanisa sitarudi tena. Pastor sikuja. Sasa wewe ndio hubiri mpaka watu wametoroka. Usitoke kanisani kwa ajili ya hiyo, bali rekebisha. Maandiko ni Ezekiel 2:3 inasema kwamba nimekuweka kama watchman, nenda kaambie watu waovu na wazuri mahali wamekosea, na yule atakayesikia na rekebishe, Mungu atamsamehe na kumponya. Na yule atakataa, Mungu atamwangamiza, dhambi yake itamwangamiza. Hata sio Mungu, dhambi yako ninakuangamiza. Na wewe mwenye naambia, ukikataa kwenda kuambia hawa watu na waangamie kwa sababu ya hilo wanalolitenda, damu ya hawa watu itakuwa juu ya kichwa chako. So Mungu hiyo habari najua Mungu ameniambia niambie watu, si ndio? Sasa mimi najiokoa. Sasa ni juu yako ukasirike, utoke kanisani, mimi nimeokoka. Na juu yako ukae hapa urekebishe mahali ni kubaya, ufaidike, upone. Maana faida iko inasema yule ambaye atatubu, kutubu ni kusema kutubu ni kurekebisha. Neno repent is neno la Kiebrania. Wale ambao mlifanya theology mnaweza nisaidia hapo. Kuna wale walifanya theology?
Ni kurekebisha, kutana way to do, to change, kuacha kile chenye ulikuwa unafanya ufanye kile kinachostahili kufanya. Hiyo ndio kutubu, hiyo ndio toba, hiyo ndio repent. Alafu katika hiyo hali kuna kitu inaitwa kuconfess. Kuconfess ni ku-acknowledge, kukubali kwamba nilikuwa nafanya. Mungu, nimeenda mbele zako kila wakati kana niko uchi. Mungu, nimekosa kulinda wakati, nilikuwa tunaenda kiholela holela katika nyumba yako. Mungu, sikuwa nasoma neno lako. Baba, unisamee. Mungu, unirehemu. Hapo unasema kwa mdomo ukitambua, ukijitambua kweli Mungu anaona inakaa tu kama mtoto wako akija mama kwambia, mama, hiyo shilingi 20 natafuta. Pole mama, nisamee, mimi ndiye nilichukua juzi. Nilichukua nikaenda nikanunulia kitu, mama nisamee sikukwambia. Huyo mtoto amefanya nini? Amekiri dhambi zake, amekiri chenye ameze. Mama nisamee, sitarudia, na akuje asirudie tena, si ndio? Huyo mtoto amekiri. Amekiri. Hiyo ndio nasikia Biblia inasema kiri. Unakiri dhambi zako, alafu unabadilisha. So kukiri pia ni kwa muhimu. Yaani unajitambulisha kwa Mungu kwamba kweli wewe unakubali. Hiyo ni kukubali makosa. Mtoto wako akikubali makosa, saa nyingine hata hutampiga. Sababu amekubali. Na saa nyingine unaweza mchapa kidogo tu ya kuhakikisha hii inaendanga na uchungu pia. Pia kwa Mungu inaweza kuwa hivyo, unaweza kiri dhambi na Mungu pia akupatia ka punishment kidogo kidogo, lakini hawezi kuangamiza. Pia wewe ukidiscipline mtoto wako hautamwangamiza, si ndio? Hey, utachukua nyundo pige naye mtoto wako? Utachukua kiboko tu na mpitisha chako pale mahali anaweza pata uchungu kidogo, tena ile uchungu si tutampeleka hospitali, uchungu ile tu atasikia anasema sitarudia tena. Si hivyo ndivyo tunafaa tukae. So wewe pia kiri. Kama unajua ulikuwa mvivu kama mimi kuja kwa wakati, ulinde wakati, unakiri. Tunakiri, tunaambia Mungu na hutarudia tena. Lakini kuna ile ambayo mtu hawezi kiri. Hiyo ni tunasema mtu ako na kiburi. Unasema kwa roho yako haina haja hata niseme Mungu aniseme, nitaanza tu kukuja. Unajua Mungu anakudoubt. Huyu jamaa ndio siku hizi analinda wakati, lakini sijui kama anakiri kwamba alikuwa alindi. Huyu jamaa alikuwa ananiibia na sijui kama anatambua kwamba alikuwa ananiibia. You have to acknowledge. So kusema kwa mdomo wako kwamba ulikuwa unatenda ni jambo la muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la muhimu kukiri. Alafu kuna wale ambao tunaweza kiri, alafu leo tunasema oh, nilikuwa mtoto amekwambia mama mimi nilichukua 20 bob. Baada ya siku mbili uliwacha hapa katululu kwa meza, unapata kakako. Hii nani tena amechukua? Na mnakuanga tu na yeye. Hakuna mtu alifunya nyumba akaingia. Ukichunguza pole utapata katululu kako mahali ati mtoto wako ndiye aliuza huko. Huyo mtoto salikiri alichukua 20 bob. Mara hii amechukua simu. Huyo mtoto kukiri kwake kunaonyesha nini? Ni kiburi anachojionye? Yaani mimi naweza fanya tu. Atanifanya nini? Atatambua tu. Ndivyo tunapata kuwa Wakristo pia tunajipata katika hali kama hiyo. Leo ninatubu, Mungu nisamee wakati. Kesho nafanya kingine. Haurekebishi. Hatukui watu wa kurekebika. Pia haitufaidi. So mimi nimejiambia na nimekwambia, so ni juu ya mimi na wewe tufanye nini? Turekebishe. Tukiri haya maovu na turekebishe, tuchukulie neno la Mungu serious, ili tukiomba Mungu anasikia na anatenda. Miujiza siku hizi imepotea katika makanisa. Ile miujiza ulisikianga mtu amekuja, alikuwa mgonjwa na anawekewa mkono na anatembea anaenda. Mtu alikuja akiwa na kichwa inamuuma, anatembea anaenda. Siku hizi mtu akija hapa akiwa mgonjwa, unasikia tunapanga kunaenda kumnunulia paracetamol. Kuonyesha gani? There is no faith. Ama hata faith ikiwa sasa una doubt huyu mtu Hata vile namwombea kweli atapona. Kwa sababu hali yenyu haiambatani na Mungu. Mungu anajua Mungu hako na nyinyi, matendo yenyu. Nataka tufike kiwango hicho, ama tuingie tuko kwa kiwango hicho mara moja kwa kurekebisha tabia ze. Mtu akija hapa akiwa mgonjwa, hata ukiwa hapo ukiwa mgonjwa, tunakuweka mkono na pona. Na sasa tuondoe vitu vidogo vidogo. Kulinda wakati tuondoe, hii mambo ya kuchelewa tuondoe, hii mambo ya kujipresent vizuri kwa Mungu kwa mavazi tuondoe. Vijana, vaa tu nguo vizuri. Usikuje na nguo zenye ziko na viraka mingi ati za mtindo wa sasa. Umeweka hapa sijui kiraka ingine ama ingine imekatika hapa, umekata, umerarua nguo. Tukikurudisha nyuma huko siku za zetu tukiwa watoto ama kwa mababu watasema huyu mjamaa amerarukiwa nguo. Kama ukiwa kwetu Funyula huko sasa wangekupelekea kwa Mariana. Kulikuwa na mama mwingine alikuwa anaitwa Mary Ann. Sasa Mary Ann huyu sasa wasamia hakuwa anajua kuita jina Mary Ann vizuri, wakamuita Mariana. So Mariana angekusaidia. Huna nguo, umerarukiwa nguo. Saa ingine tungekutana na watu kama hao, nasema mulalo. Nguo chata nduka mulalo nie. Lakini siku hizi ajabu, unapata mtu amerarukiwa nguo, nguo ni safi lakini iliraruka. Sasa anasema ati ni mti. Yeah. Na hizo mitindo zinaashiria ishara fulani. Si mtindo ndio inaashirianga ishara. Hey, so mtindo ulioraruka raruka hapa unaonyesha iwe una kiburi fulani ama huheshimu. Hiyo ni mtindo inaonyesha ishara hiyo. Umevaa huo, siku hizi sisters wanavaa nini, utasemaje, nguo za wanaume za ndani zile kubwa. Kana toshana hapa hivi. And you are a Christian, unatembea kwa barabara nazo. Hiyo ni style, si ndio? Mtindo, si ndio? Huo mtindo unaashiria nini? Unaashiria kwamba wewe ni kahaba. Wakati Yuda mwana wa, alikuwa Yuda? Yuda mwana wa Jakobo alikuwa ameenda kutembea. Kulikuwa na watu kwa njia wengi tu, lakini aliona mke fulani. Maandiko inasema alikuwa amejiwekelea vazi la ukahaba. Yuda aliendea huyo mtu kwa sababu alikuwa kahaba, aliona huyu ndiye rais wa kuingia kwake. Sasa ukiendea ule vazi kahaba unajua uingie hapo haraka. Sasa akaendea huu, na kiajabu matendo ilitendeka, lakini yule kahaba hakuwa kahaba. Alitenda hivi hicho kitu makusudi, ili huyu Yuda alikuwa amedinda kutimiza ahadi alikuwa amesema. Yuda alikuwa amesema, mwanangu, nenda ukae huko, huyu kijana wangu akikua akiwa mkubwa nitakuitia nikupatie. Sasa kijana alikuwa amekuwa tayari, Yuda naye amedinda, amekataa kumpatia. Sasa huyu mama, unajua kufesi mama baba mkwe ni hivi tu, uanze kumwambia maneno inakuwa ngumu. Akaona tumie kwa mtindo fulani. Si huyu baba mkwe anapitanga hapa, wacha nitumie huo mtindo. Na baba mkwe tena akakuwa kipofu, hakujua ni huyu. Akaenda. Na katika hiyo hali Mungu akawajalia mtoto. Wakapata mtoto. So vazi lako linalovaa linaashiria mambo fulani. Linasema mambo fulani. Hata kama sitakwambia mama wewe ni mtu fulani, lakini hilo vazi litasema huyu ni mtu fulani. Ukikutana na mama hivi utajua huyu ni mtu wa watu. Huyu ni sister ambaye kanisani lazima awe na kasi ya Mungu. Bila kukwambia, yani jinsi amevaa, vazi linanena. Unakutana na brother utasema, huyu kijana hata kama anaenda kanisani kuna shughuli kubwa anafanya huko. Kwa sababu gani? Time amekuja asubuhi. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu amelinda unaanza kuashiria. Then ukiwa kwa njia hapo uko na kashida fulani unamuonanga, yeye ndio atasimamisha, brother, habari. Nimekuona lakini nimeona tu nikuelezee. Napenda kuwa na shida. Alafu anaanza kuelezea shida zake. Kwa sababu gani? Jinsi umevaa inafanya huyo mtu akwambie mambo yake.
Mchungaji saa nyingine, kuna siku mchungaji uliniuliza, umevaa kama mwenye unaenda kanisani, nikiwa kwa njugu nauza. Unajua kitu gani nifanya hivyo siku hizi navaa hivyo mchungaji hapo mahali. Tangu nianze kufanya hivyo, people are coming to me to ask ushauri. Niliona hiyo ni kitu moja kumbe ya kupata watu wa kuongea nao. And people give you your respect. Bwana Yesu asifiwe. Siku zingine zile watu walikuwa na doubt, na huyu jamaa hii biashara yake inaweza mfaidi. Lakini nowadays wao jamaa wanajua, wanasema huyu jamaa fanyangi hiyo biashara tu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni pastor. They know me as a pastor. Hata wanioni kama muuzaji wa njugu. People come. Kuna soja mwingine hapo niliona sijuzi. Ameacha kazi yake. Yeah, amekuja hapo na huyo sister ananiambia, alikuwa open, alikuwa ananiambia mambo ya nyumba yake, jinsi mambo ilimwendea mrama. Na siwezi waambia hiyo ni yetu na yeye. Mimi nikamwelekeza kwa Mungu. Ameacha kazi yake, ako kwa kazi lakini hana amani. These people are working but hawana peace. So wanatafuta nani anaweza wapatia amani. So wanaangalia, huyu mtu nikimuuliza anaweza nisaidia. Na siku hizi Mungu amenisaidia tena, mtu mwingine akanibariki tu na karedio kingine kadogo hiki. Uko na connect na Bluetooth, nikanaimba nyimbo hapo za Kristo pole pole. Naweka hapo tense nalia pole pole. Kama sisomi Biblia hiyo ndio inaongea. So karibu niweka hapo kanisa. Ile heshima inakuja. So unajiasilisha aje? So Wakristo tuwe watu wa kujiasilisha vizuri mbele za Mungu. Ili tunasema tunatengeneza hapa intercessory. Ili intercessory hii maombezi tunaomba yawe maombezi ya kufanya kazi. Wale ambao hamna kazi ama mko na shida mbalimbali, mnachukua namba ya pastor, mnamwambia mambo yenu. Kama ile ni pastor anaweza kutuleta huku kwetu, analeta, sio yote anaweza leta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna prayer items zingine usilete kwangu. Usilete kwangu prayer items zako, leta kwa mchungaji ile ambayo unaona ile ya ambayo ni magonjwa, hiyo ndio unaweza leta. Lakini kuna zile ambazo siko private. Hizo sipelekee mchungaji. Unataka kutoa kwa ajili ya kazi yako. Hujui vile utatoa, usikuje kwangu. Kuja kwa mchungaji umuelezee. Si mko na namba mchungaji? Nani hana namba mchungaji? Sister, uko na namba mchungaji? Kama huna namba mchungaji, chukua namba mchungaji. Na kama huna, tutataka kujua unakuanga na namba mchungaji gani. Unakujanga hapa unakuwa na namba mchungaji mwingine. Ndio unapigianga simu ikiumana, unambia unapigia huyo simu. Huyu mchungaji hananga shida na kureceive. Hata wacha niwaambie siri. Mchungaji huyu kama airtime yako ni kidogo, yeye atakupigia. Atakupigia. Sasa unaweza tuma tu please call me, lakini usizoee. So unapiga, atakupigi. Muelezee mambo yale ambayo unahitaji. Unaweza pata watu hakuna namba ya mchungaji. Mchungaji, kama hakuna namba ya mchungaji, mimi niambie tu niko hapa naye ninakupatia saa hii. Brother uko naye? Ni gani? Mnaweza sema niulize tu, kila mtu asome tu yenye yako nayo. Au mnasema tena hamuna. Mama najua una uwezo kosa. Wewe uko naye? Brother Alex? Uko naye? Mzee? Msichana? Sister? Huyo ni mgeni. Ni wa hapa lakini ameanza kuwa mwenyeji. So unaona hata mgeni aliwatangulia. Huyo si mgeni, mgeni gani anaweza watangulia kuja? Mgeni alijua hapo, wewe kabla hujajua. Hapa. Anajua tu kanisa inafunguanga saa 2. Niingie kanisa saa 2. Kwa hiyo ambao unajiita mwenyeji, unaita yule mgeni, unakuja saa 3 hujui kama inafunguanga saa 2. Nani mgeni? Si wewe ndio mgeni.
Nyinyi wageni, so wewe mwenyeji utapata namba ya mchungaji, si ndio? Utakuwa unaongea na mchungaji. Simi uko naye. Huyu hawezi kosa. Huyu hawezi kosa. So kama una ulipoteza pengine simu, tunafaa tuchunguze. Sister, uko na namba mchungaji? Sister bado mgeni pengine. Kama una uchuku, ako nayo. So kila mtu awe na namba mchungaji. Usipigie mchungaji mwingine simu. Believe huyu atakuwekea mkono, atakuombea hata kwa simu hapo hapo. Kuna watu wengi wanakuanga na wachungaji wa kando, na baadaye wanawekea vitu visivyo stahili. Mimi natoka nyumbani kwetu kule Funyula. Baba yangu huwa anaombea watu wengi wa kanisa ambayo si yake. Kanisa baba yangu iko na watu ni wachache. Ukienda sasa kwa ibada hii wako watu karibu sasa zaidi ya 10 naamini, ama 15 wakiwa wengi nyumbani kwetu. Lakini kwa katikati ya wiki baba ana watu wengi wenye anaombea ambao tu wa kanisa hiyo na ni wa Kristo. Hawa watu waamini mapasta zao. Ni ukweli waamini mapasta zao kwamba wanaweza waombea. So tusiwe kiwango hicho. Na mtu mwenye aamini pastor yake anaweza muombea, angalia kwa wakati anakuja kanisani. Study huyo mtu vile ako na Bible ama hana? Hana. Huyo mtu anavalianga aje akija kanisani? Huyo mtu matoleo yake kanisani namna gani? Those are the people wako na mapasta wengine kando. Hivi tijinivyo mkwako atapiga simu kwingi. Mtoto tu kabaridi kameingia tu, mtoto sasa ameanza kutoa macho. Hata akimbia kwa Pastor Lewis, utamuona amekimbia kwa pastor mwingine mahali. Huyo mtu tabia zake unamjulia tu hapa. Na most of us tuko hivyo. Sababu time ukistudy time yetu vile tunakuja, ukistudy vile tunaongeanga, vile tumechukulia neno la Mungu serious, utajua kwamba wengi tuko hivyo. So let us repent and change. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wangapi wanakuja kusikia advice hata ya kazi? Mchungaji, nataka kufanya hii biashara, nisaidie kia advice. Hapa mnaonanga huyu mchungaji si hawezi kuwapatia advice. So long as you are servant of God, hekima inakuwa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie kwa wale watu ambao Mungu amewaresi wamefika kiwango hiki ya kuita pastor, hekima ni mingi kwa hao watu, mpaka kwa mambo yenye hawafanyi wako na hekima tu. Ukiuliza mchungaji kwa mambo ya uongozi atakuadvise. Unajua kwa nini wanaitanga Ruto kuwa ndi mtu mjanja sana, ako na akili mingi? Unajua kwa nini? Ruto was supposed to be a pastor. Alikuwa awe ama alikuwa pastor. Alikuwa mwinjilisti na akatoka upande huu akaenda huu. Ndio naona ministry zote zenye ako nazo enda na advising. Hata advisor wa Ruto hawana kazi. Yeye ndiye anawadvise, anawaambia jameni fanyeni hivi. Reason, huyu mtu hakuwa wa huko, hakuwa wawe president. Huyu mtu alikuwa wa kanisa. Hako na hekima zile zote Mungu alimwekea. So ukiwa mtu wa kanisa, Mungu anakuraise. Mungu anakuachilianga hekima hizi zote. Maana Mungu anajua huyu pastor anaenda kukutana na madaktari, anaenda kukutana na maskini, anaenda kukutana na tajiri, anaenda kukutana na wakulima, anaenda kukutana na polisi, anaenda kukutana na mainjinia. Na hawa watu wote wanataka neno kutoka kwa huyu mchungaji. Anakutana na watu wa ndoa, anakutana na watu hawana ndoa, anakutana na watu ndoa zimeharibika, anakutana na watu ambao wako kwa ndoa ama hawako kwa ndoa. Yaani mtu leo ameoleka kesho haoleki, hivyo. Anakutana na hawa watu wote na anafaa wapatie neno, anafaa wapatie advice kwa ile hali wako ndani. Ni watu wake wote. So nafikiri mtu huyu Mungu hatampatia hekima? Mungu anamjaliaga hiyo hekima. Mungu anakupatia. So ukiwa na tatizo lolote and you are serious with God, tell your pastor. Na utaambiaje pastor? Ni kama ulindi wakati. Kama mwenyewe huyo pastor mwenyewe hata namba yake ya simu huko tunayo kwa simu tu.
Hujai mpigia tu mchungaji kuwa na jioni njema. Kumtumia hata ka message. Ama mchungaji ndiye unataka kutumienge tu. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine hata si ati unajua watu wengi tunakuwa kwa mawazo tu ati kutoa. Ati ai lazima nitolee pastor. Utapata Mkristo ambaye ameokoka tu vizuri, ndiye kwa barabara ameengage kwa story zile za kusema vile wapastor wanakuanga wakora. And you are a Christian. Mimi nakatanga hiyo story. Mtu akija na hiyo story naambia, na unaenda kanisani mwenye ananiambia hivi. Sasa pastor yako ndio mkora basi. Unazungumzia kwa mapasta vile ni wakora. Mama Assembly wanapenda mapasta. Huyo pastor unajua anakuanga na Mama Assembly. Na wewe pia unasema, hey, mapasta wa siku hizi. If you are a true Christian, don't engage kwa story kama hizo. Zinakushusha hadhi. Unaongelea kinyume na watumishi wa Mungu. Mungu anakuangalia anasema, ah, huyu ni wangu. Mama, ukutane na mtoto wako kwa njia anaongea, anasema, hey, baba na mama wanagombananga. Ha, watu tunashinda. Utachukuliaje huyu mtoto wako? Utamchukulia vibaya sana, hata unaweza kumtolea maneno ya laana. Na hivyo ndio tunafanya kwa Mungu. Mungu, watu wale umeleta, ai Mungu, hata Mungu sijui anachukuanga aje hawa watu. Yaani you are accusing God. Unalaumu Mungu kwamba ameleta watu wasiofaa. Na umeengage kwa hiyo story ati pastor ni wakora na huyu pastor wako hata hujai mtolea shilingi 10, lakini unasemanga ni mko. Kiti yenye umekalia pastor ndiye alinunua. Wewe hata hujanunua kwa hata nini? Omo ya kupanguza tu hapa. Hujainunua. But you call pastors. So tusiengage kwa stories zingine ambazo hazifai. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zingine hazifai tusiingie ndani. Tusiseme ati ni story ati watu wanapiganga hata wacha mimi nipige. You are sinning without knowing you are sinning. Unatenda dhambi bila kujua. Na dhambi nayo inakuanga hata kama umetenda bila kujua ama kwa kujua, judgment hii. So tusiingie kwa hadithi zisizofaa, kwa mikusanyiko isiyo ya Kristo. Mtu amebarikiwa. Let us now read the word alafu tumalizie hapo. Psalms chapter 1. Tulikuwa tumesema Matthew, lakini tutasoma Matthew tu baadaye tukimaliza. Psalms chapter 1. Hii ni somo tulisoma Wednesday. Tulisoma Wednesday. Ule alisomea yako wapi? Ndio huyo. Wednesday tulikuwa hapa karibuni mkutano ya Wednesday, na tunakuanga hapa kuanzia kila siku. Nashukuru mchungaji. Morning tunakuanga na morning glory na mchungaji ndiye mchungaji mko na mshirika wote wa jioni wa asubuhi. Mchungaji hajapata mshirika wa asubuhi, mjiunge na yeye. Morning glory inaanza saa 11. Nesa mchungaji anaingia saa 11 ama saa 12. So hiyo asubuhi ingia kwa ombi. Wale ambao hamna nafasi jioni sana. Kuna watu wengine hamna nafasi jioni sana. Si ndio? Na wengine hatuna nafasi asubuhi saa. Asubuhi hiyo ndo unajitayarisha ndo raukie kwa kazi yako. Vile mchungaji alikuambia Nairobi hapa watu wengi tulikuja kutafuta pesa. So usipuuze pia pesa kutafuta. Na tumesema kutafuta pesa na keep time. Sasa hiyo time asubuhi kama ni yako na ndio nafaa keep. Naenda ka jioni ku. Na kama hiyo asubuhi wewe unaanza kutafuta kazi pesa saa 2 kuja saa 11 kuja saa 11 morning glory, wale wenye mko karibu. Ukiwa mbali usitumie wakati mwingi, unafika hapa wakati wako umeisha tayari, unaweza ombea kwenye huu. Lakini morning glory inakuanga asubuhi. Asubuhi, so jiunge na mchungaji, wale ambao mnaweza pata masaa ya asubuhi. Kuna wale wa masaa ya asubuhi, wale ambao pengine brother unatoka kazi asubuhi ama unaendanga asubuhi? Unaingianga jioni saa hii. Sasa kuonyesha asubuhi unakuanga unakuja, si ndio? So ukikuja asubuhi unapitia hapa. Mnaomba na mchungaji, alafu inakuanga tu dakika kidogo, hata 30 minutes ama 1 hour. Hiyo tu 30 minutes unafika mbele ya Mungu. Mungu anaona huyu jamaa kweli ako serious. Every day 30 minutes. Anatumia na anachukua na mimi. Unakuja mnaombea hapa yale mahitaji, alafu unarudi kwa nyumba. Hivyo wale wenye mna wale wakati kama huo, wale wa jioni pia tuingie Tuingie. Wale wa jioni tulikuja tukawako na shida na ufunguo kidogo, alafu mvua ili wengine mvua ilitusumbua sumbua, lakini sometimes tuanze kuonyesha ujasiri mpaka tu challenge God kwamba hata kwa mvua tunakuja. Si ndio? Vindi vindi wekesa Nyasaye mbo sana serious kabisa. Wehubire mufula wicha. Mtoto wako tu akatae tu hapa ni mgonjwa. Si utaingia tu hata kwa mvua? Mama utajala tu mvua inanyesha. Na unajua tu pale juu ndio wanatibu, hii ni malaria, inataka pale juu ndio kuna dawa. Kwa mvua ndio huyo. Inanyesha lakini huoni kama inanyesha. Umeleta dawa ama umempeleka. So kwa Mungu pia muonyeshe Mungu. Kwa mvua ninaingia kwa mvua Mungu kukutafuta wewe. Basi Mungu anaona, hey, now I'm seeing you are serious. Unataka nini? Nataka Mungu nipatie kutoka milioni pia mimi niende nikate kaeka moja nyumbani. Mungu anasema nitakupatia 10 sasa. Mungu ukiomba Mungu, hata kusoma maandiko, Mungu hajai peana watu exactly chenye waliomba, anapeananga zaidi, not lower than that, zaidi ya kile chenye nayo. Nani alikuwa anaomba akitafuta punda na Mungu amemwekea ufalme. Sorry. Anatafuta kapunda. Sasa wewe unaombanga eka moja na Mungu anataka kupatia eka 20. Ama anataka kupatia wewe sasa uwe mtawala upande huo. Tunaombea mchungaji Mungu amuimarishe hapa katika huduma yake, na pengine atasikia simu wanamuita wewe kuja uwe chifu wa huku, chifu wa huku ana retire. Kuja ufanye interview hii wanakutaka. Mchungaji ukiitwa utakataa? Umetoka kuwa kanisani hapa kadogo TV, unaenda kuwa chifu sasa kwa kijiji. Makanisa yote iko chini yako. Hata misikiti ikuwa huo chifu. Sio unaona? Na ukiwa chifu mzuri siku nyingine hasa anapita huko anakuangalia, hey, chifu wewe ndio unafanya hii miradi, unasimamia watu mpaka umeleta security pande hii. Umepanga hao watu vizuri hivi. Toka hapa wewe kuja sasa kuwa komanda wa hii Kenya. Hivi ndivyo vichanga sasa Mungu hii ndio yani kile chenye Mungu amekuwekea hujawaza, hakuna mwenye ameona na hakuna mwenye amesikia. Kile Mungu amewekea wale ambao ni walio wake. Nadhani nasoma Isaiah 64 verse 4, ndio? So mchungaji, wacha tusome hapo Psalms chapter 1. Mwacha msomaji aliyetusomea tusomee.
Biblia inasema hivi: Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful.
Amen. Unaweza wachia tu hapo. Amebarikiwa ama mbarikiwa. Mtu aliyebarikiwa ni yule asiyefanya nini? Asiyeenda kwa baraza la wasio haki. Yule asiyeenda katika makutano. Ni Wednesday tukisoma hilo neno alikuwa anasema kwenda kwa baraza sio vile tunaweza chukulia kwamba mnakutananga mahali fulani hadi sasa hiyo ndio baraza. Tulikuwa tunasema kwamba ni kuwa katika ile hali. Watu wasio haki, kama watu ni wasengenyaji, mtu ni msengenya, anasengenya watu ama anazungumzia kwa wengine kwa ubaya, na ako South Africa, na wewe pia uko hapa Kenya unazungumzanga hivyo, nyinyi ni watu mko katika baraza mo. Haijalishi ati unaendanga huko kukaa na yeye ama hapana. Nyinyi mko kikundi kimoja. So usiendende katika hilo baraza, kwa maana wewe ni mbarikiwa, yule amebarikiwa. Lakini kama unaendanga katika hali kama hiyo, wewe si mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amebarikiwa yule mtu asiyeenda katika hilo baraza. Hiyo mstari mwingine imesema, ama hiyo ni sehemu ya B imesema inda,
Nor stands in the path of sinners.
wala hasimami katika njia za
Waovu.
waovu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Husimami katika njia za waovu. Na tulisema njia ni nini? Thursday nini? Wednesday? Njia secretary ndio alituambia.
Unajua tunasoma secretary. Tunasema njia ni nini? Njia ilikuwa tunasema njia, unajua tunaweza sema njia mtu afikiri ni hii kama karodi hii yenye wameleta hapa hii ya Kabros. Tulisema njia ni nini? Mienendo. Haendi katika mienendo za waovu. Bwana Yesu asifiwe. Mienendo zao. Mienendo za waovu ni mienendo zile mtu halindi wakati, mienendo kama hizo, si ndio? Wewe unachukulianga tu vitu kimzaha. Kanisani unaweza kuja vile unataka, kazi yako unafanyanga tu vile unataka, kwa nyumba unafanya tu vile unataka. Katika maisha yako hakuna kitu ile inaitwa kutambua umri na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yako hutambui kitu inaitwa umri ama mamlaka. Huko tu kuna kitu inaitwa umri. Kuna umri, unafaa utambue umri. Mtu aliye juu nita interact na yeye aje? Hata tukifanya mizaha, nitafanya mizaha kiwango gani? Hata unasemanga kujoke. Kama unataka kujoke na baba yako utajoke kiwango gani? Ni kama stahili kujoke usijoke naye, si ndio? Na ule wa chini mtoto wako uta interact na yeye kivipi? Yaani wewe utambui umri. Mtu asiyetambua cheo ama mamlaka. Wewe unaonanga tu huyo mama si siku hizi ndiye anatusomeanga matangazo. Hauoni yeye ni secretary? Unaonanga yule anasomanga matangazo? Unamchukulia hivyo, yule si ndiye anasomanga matangazo. Sasa unamchukulia tu msomaji wa matangazo. Hauoni ni cheo fulani. Ndio unaweza kuwa unamshinda miaka, lakini ni cheo. Ni huduma. Wacha cheo tu sasa. Ni nini? Ni huduma. Je, unatambua huduma? Na wewe mwenyewe, wewe ni mwimbaji. Je, unatambua huo uimbaji ni huduma? Ama unaenda tu kwa njia zile za watu waovu? Yeye ni mwimbaji lakini anaweza ruka iko nje acheze kwa maranda. Bwana Yesu asifiwe. Unatambua, tukisema cheo unaanzia kwako mwenyewe. Uko na cheo. Je, unatambua cheo chako? Bwana Yesu asifiwe. Unajitambua mimi ni mama? Unajitambua mimi ni mke wa mtu? Ama unajichukulia tu hivyo? Mimi ni mke wa mtu. Mama mchungaji, wewe ni mke wa mtu. Lakini kwa njia unapigana high five na vijana tu. Ah, my dear, ai. Unatumia neno my dear kwa mtu ambaye sio your husband na mnapigana pambaje. Is it right? Unatambua kweli wewe ni mke wa mtu? Unatambua wewe ni mama? Does you recognize that you are husband of somebody? Unaweza nunulia certain woman a gift na mke wako hujai mnunulia hata kitu chochote. Wewe unajitambua? Si uanzie kwako kwanza. Unajitambua wewe ni baba? Unajitambua wewe ni mtoto? Unafaa lazima ufanye nini? Utambue umri na utambue nini? Mamlaka ama cheo ama huduma. Hizi vitu unavyovitambua, na ukianza kutambua, jianza kujitambua we mwenyewe. Mimi nafaa ni behave aje? Mimi ni Mkristo. Nikiwa Mkristo nitapiga, kama ni mambo ya mpira nitaongea nifikishe wapi? Bwana Yesu asifiwe. I thank God hapa watu wako wanashabikia mpira. Nimejaribu kuwafuatilia kidogo kidogo, nikapata hawa watu wako na adabu. There is no day utapata, ninaenda kwa mchungaji. There is no day mchungaji utampata akiwa kwa hall. Mchungaji wewe unapenda mpira, lakini sijawahi kupata akiwa kwa hall. Kwa simu yake. Why?
Anatambua yeye ni bwana wa mtu. Anatambua kwamba yeye ni mchunga. Wakati ataenda kwa hall akiwa bwana wa mtu, kuna mali atakuwa anafanya mako. Akiwa ako kwa hall, yeye ni mchungaji, kuna mahali atakuwa anatenda da, sababu mtu atampigia simu atampata aje? Anatambua yeye ni baba ya mtu. Mtoto anamhitaji, atakuwa aje? So kwa kitu tunachofanya, fanya ukijua wewe ni nani.